Una ushauri gani sasa kwa mtu ambaye anafuata nyayo zako?
Niseme tu kwamba kiukweli ninafahamu kuna watu ambao wameniona na wananitia moyo na wengine wanasema nataka kuwa kama wewe, role model wetu sijui. Lakini mi ushauri wangu kwao tu ni kwamba namba moja kiukweli wamtumaini Mungu. Wamtumaini Mungu kwa sababu unapofanya kila jambo sio kila mtu anafurahia na sio kila mtu analisapoti. Na sio kila anayesupport na kutabasamu mbele yako anakuwa anamaanisha. Kwa hiyo nadhani Mungu awe ndio namba moja yao. Lakini namba mbili, I said to invest sana kwenye kusoma. Hata mimi bado ninatamani sana kuendelea. Sijamaanisha muende kozi, lakini tupende kujifunza na kukosolewa. Kujifunza na kukosolewa nadhani inakuwa ni siri ya mafanikio sana. Na mwisho kabisa ni kujinyenyekeza really. Mimi binafsi niko very humble sana. Kiona mtu ananiambia hivi, yani mimi sitaki kumwamini. Naamini tu nafanya hivi kwa sifa na utukufu wa Mungu, lakini siamini kama ninaweza kusema eti mimi no. Siwezi.